Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ya mechi ya robo fainali ambapo Yanga walicheza na Mamelodi Sundowns kutokea huko Afrika Kusini, ambapo raundi ya kwanza walianzia katika dimba la Benjamin Mkapa. Huko ndiko mambo yalikuwa ni magumu. Tunaona katika mechi hiyo hakuna aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za mpinzani mwenzie, yani dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika hakuna mbabe zaidi ya mwenzie mpaka wakaenda katika dakika kipindi cha pili, dakika 90 za mchezo hakuna aliyeweza kuzichungulia nyavu za mpinzani mwenzie mpaka mechi inaenda kumalizika, yani hakuna aliyeweza kufunga, wote walikuwa ni wababe. Tunaona Yanga ulinzi ambao waliuweka wa kutosha, lakini hatimaye tunaona raundi ya pili tena walivyoenda kurudiana huko South Africa, yani Afrika Kusini, Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo wananchi walikuwa ugenini huko Afrika Kusini, walimiliki kabumbu kwelikweli, waliwazuia kwa njia zote, waliwazuia sana Mamelodi Sundowns. Yani Mamelodi walikuwa nyumbani kwao, lakini walishindwa kutamba, walishindwa kuvimba. Hatimaye Yanga wakaumiliki mchezo mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaenda kumalizika, bado Mamelodi wenyeji wa mchezo hakuna alichokifanya, Yanga naye hakuna alichokifanya zaidi. Yanga alitumia mbinu nyingi sana za kuweza kuzuia Mamelodi Sundowns wasiweze kupita. Tunaona kabumbu ikaendelea kwa moto, huku Yanga walicheza kwa vitu vingi sana, waliweka ulinzi wa kutosha, lakini pia waliweka mashambulizi ya nguvu, ambapo Mamelodi Sundowns waliongoza kupata faulu nyingi, lakini kila walipocheza bado walishindwa kuliona lango la Yanga. Tukaona mpaka dakika kipindi cha pili hicho, dakika ya 57 mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, ambapo alipata mpira bila kulemba, mzee wa mishuti, mzee wa mishuti ya moto, mzee wa fungua, ambapo alimfungua golikipa wa Mamelodi Sundowns yani Williams, ambapo alimfunga goli la kibabe katika dakika ya 57 tu, akamfanikiwa kuzitikisa nyavu. Hatimaye mwamuzi wa kata akafanya makosa, yani kama makusudi fulani hivi, ambapo alifanya uzembe wa kwenda kuangalia kwenye VAR kuweza kuhakikisha kweli hili ni goli au sio goli, ambapo alistop kwa muda mfupi, huku mechi ikiwa imesimama kwa muda bati, hatimaye tukaona akaruhusu kabumbu iendelee kuchezwa na ile goli ambalo lilifungwa akawa amepotezea kabisa. Tunaona haya ni makosa ya mwamuzi ambaye alifanya makusudi, lakini Yanga walikuwa wameshinda goli kabisa, goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Hatimaye mwamuzi akawa amepotezea na akaendelea kuchezesha kabumbu, kabumbu ikaendelea kwenye moto. Tukaona dakika zikazidi kusonga mpaka dakika ya 90, mchezo ulikuwa ni mgumu, hakuna tena aliyefanikiwa kumfunga mwenzie. Hatimaye mwamuzi akaamua mechi hiyo waingia katika upande wa matuta, yani kwenye mikwaju ya penalty. Kule hakunaga mwenyewe, kule hakunaga fundi. Williams ni goalkeeper ambaye anaaminika sana kwenye mikwaju ya penalty, ambapo tunaona aliweza kuzinyaka, alinyaka mpira wa Dickson Job, lakini pia Ibrahim Bacca hatimaye kwenye mikwaju ya penalty mambo akazidi kwa magumu, ambapo wananchi tunaona waliondolewa kwenye njia ya mikwaju ya penalty. Hatimaye Mamelodi Sundowns akametinga katika hatua ya nusu fainali kwa kuondoa Yanga ambao walimiliki kabumbu na ambao walionyesha mchezo mzuri sana, lakini licha ya kwamba wananchi Yanga kuondolewa katika hatua hiyo, wameiweka historia kubwa sana barani Afrika kwa hicho kitu ambacho walikifanya katika uwanja huo wa huko Afrika Kusini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Huko moto uliwaka licha kwamba wameondoka, wameondolewa katika hatua hiyo ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, lakini wameiacha historia kubwa ambayo kamwe haitakuja kufutika. Lakini pia wananchi nao hawakuishia hapo, wamekata rufaa, wameandika barua ya malalamiko, huku wakilalamika kwa hicho ambacho walifanyiwa, yani mwamuzi alifanya makosa, yani kama ya makusudi ya kutokwenda kuangalia kwenye VAR kuweza kuhakikisha kwa nini goli limeingia au halijaingia, kwa nini hakwenda kuhakikisha. Wamekata rufaa kwa kuandika barua hiyo wakiomba CAF iweze kuchunguza na kufuatilia kwa umakini kabisa ili waweze kulipwa fidia yao. Na ikiwa Yanga basi goli hilo litaonekana kwamba ni goli rasmi, goli sahihi, basi kuna uwezekano yule mwamuzi ambaye alichezesha mechi hiyo basi anaweza akafukuzwa kazi au kustopishwa kucheza kabisa, kwa sababu kifungu namba 11 sheria hiyo inasema kabisa masuala ya mpira, ikiwa atakuwa amefanya makusudi na kwa beba Mamelodi, basi kazi kubwa atakuwepo nayo kwa hicho kitu ambacho alikifanya, kufanya uzembe wa kutokwenda kuhakikisha kwenye VAR kuweza kuhakikisha kweli hili ni goli au sio goli, kwa makosa hayo ambayo aliyafanya. Hatimaye mpaka sasa hivi wananchi wametulia tu, wanasikilizia kuweza kuona ni kipi ambacho CAF watajibu, ni kipi ambacho atakisema. Je, lile ni goli au sio goli? Na ikiwa Yanga atafanikiwa kupita katika hatua ya nusu fainali, kama litakubaliwa kwamba lile ni goli, basi Mamelodi Sundowns wataondolewa, watakuwa wameishia katika hatua ya robo fainali, lakini Yanga ndio atakuwa ametinga katika hatua ya nusu fainali. Na Yanga jinsi kikosi chao kilivyokamilika, kilivyosheheni kila idara, yani walivyo bora, ikiwa watatinga.
Katika hatua ya nusu fainali, basi kuna uwezekano katinga moja kwa moja mpaka katika hatua ya fainali, maana kikosi cha Yanga kiko vizuri, lakini pia wachezaji wake wamekamilika kila idara. Kikosi wachezaji wote ambao wanaweza kaanza bado wanatoka na ushindi, bado wanapindua meza. Tunaona Haucho Pacome ya kucheza, lakini bado Yanga waliweza kupindua meza katika dakika ya 57, goli hilo ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga kikosi chochote kinachoanza kiko vizuri, wanajiamini kweli kweli, na hii ni baada ya kufanya usajili mkubwa, usajili mzuri, na ndio maana wanazidi kufanya vizuri kwenye upande wa football. Kwa hiyo mpaka sasa hivi uongozi wa Yanga bado umekaa umetulia, unasikilizia CAF wataamua nini. Je, lile ni goli au sio goli? Ndio hicho ambacho mpaka sasa hivi uongozi wa Yanga bado anazidi kusikilizia waweze kuona ni majibu gani ambayo yatatoka. Unadhani itakuwaje ikiwa wananchi watakubaliwa kwamba hili ni goli? Unadhani itakuwaje? Huo utakuwa ni moto wa aina gani? Wewe una maoni gani ikiwa Yanga atakubaliwa kwamba lile ni goli? Unadhani itakuja kuwa Yanga ya aina gani? Au Yanga ikiingia nusu fainali itakuwaje? Na ikiwa Yanga atafanikiwa kutinga, basi kama lile goli likikubaliwa, Yanga ikiwa atatinga katika hatua ya nusu fainali, basi moto utawaka. Yani Yanga kuna uwezekano anaweza kukutana na Al Ahly, mabingwa watetezi hao ambao wamemuondoa Simba Sports Club na kuishia katika hatua ya robo fainali. Na ikiwa Yanga atatinga katika hatua ya nusu fainali, unadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani? Unadhani Yanga atafanya kitu gani cha ziada, au atafanya kama yale yale ambayo aliyofanya katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, kutinga mpaka hatua ya fainali na kuishia kutoa tu medali za kimataifa na hakutoa kombe? Unadhani itakuwaje ikiwa wananchi watafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali kama goli lao litakubaliwa? Unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani? Mechi yenye ladha kiasi gani? Wewe una maoni gani? Tuma maoni yako hapo, tuma comment yako hapo, nasi tutaipitia kuhusiana na Yanga kama atafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali kwenda kukabiliana na Al Ahly, mabingwa watetezi hawa. Kama wakikutana, unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani? Tuma maoni yako hapo nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media.